بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Si zuri ya jamaa. Wa akbahu min dhalik, na mabaya kuliko hayo ya jamaa, tashyi'uha bil maazifi ala al-alati al-musiqiya, ni pale watu wanapomsafirisha yule maiti wakiwa na miziki zikipigwa ngoma na miziki mbalimbali. Sheikh, amamaha azfan hazina, mbele kuna miziki ya kuhuzunisha. Kama yufalu fi baadhi biladi lislamiyati taqlidan lilkuffar, kama inavyofanywa katika baadhi ya miji ya Kiislamu wakiwaiga makafiri. Kuna baadhi ya miji ya Kiislamu wanayafanya haya. Mimi nishashuhudia jeneza limetolewa pale, limewekwa mlango wa mbele wa nyumba pale, kabla maiti haja kwenda kuzikwa ya jamaa au kwenda kuswaliwa, kuna dufu linaanza pale. Mnajua dufu eh? Matwari yale wenyewe anakuambia ya kwamba maulidi mbida, lakini mchele ni sunna. Unaona tari linapigwa vizuri kabisa shekhe. Ukiuliza ya jamaa, kulikoni, mbona mnafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo kwenye dini? Wanakwambia bwana, huyu shekhe alikuwa captain katika maulidi, sasa lazima apewe heshima yake bwana. Twari linapelekwa shekhe. Haya mambo nkujifananisha na makafiri wasiokuwa Waislamu. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, amesema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, la yustahabu, haijapendekezwa rafu sauti maa aljinaza, kuenua sauti wakati watu wamebeba lile jeneza, la biqiraatin, sio kwa kusoma Qur'ani, wala dhikrin, wala kumtaja Mwenyezi Mungu, wala ghairi dhalika, wala mengineyo yasiyokuwa hayo. Watu wamebeba jeneza lile shekhe, sallu ala nabi, Allahumma salli ala. Watu hao hivi ya jamaa, sallu ala rasul, Allahumma salli ala. Shekhe, umetoa wapi shekhe? Sasa mtu anakuambia shekhe, huoni hii ni bora zaidi kuliko ile kutembea watu ikiwa wanazungumza wanamsengenya hata maiti? Huoni shekhe, hii ni bora? Engeona bora mtume ingetuambia. Kwani wewe ndio mtume wetu shekhe? Mtume ndiyo bora, hakuacha chochote, ametufundisha cha kheri na hakuacha cha shari, ametukataza mtume. Sasa wewe ukisema hili ni bora, ina maana mtume alitudhulumu, hili jambo la kheri akaacha kutufundisha sisi. Sasa watu wanabeba maiti wanayataja mambo haya, tushashuhudia sisi. Na wengine mimi nina imani hawana ufahamu wa haya, isipokuwa wanawaona baadhi ya watu wakiyafanya, basi mwenzake akisema sallu ala rasul, na yeye anatulia, anasubiri kupoe kidogo, sallu ala nabi, Allahumma salli sallam alayhi, aona nimepokelewa vizuri shekhe. Huu ni mtihani. Sasa huyu bwana anasema Ibn Taymiyyah, hadha madhhabu al-a'immati al-arba, haya ndiyo madhehebu ya maimamu wanne, wameafikiana haifai kuenua sauti wakati jeneza limebebwa, si kwa Qur'ani wala dhikri wala chochote, haifai. Wa huwa al-ma'muru au wa huwa al-ma'thuru ani salafi min as-sahaba, na hili ndiyo jambo pia limepatikana kwa masahaba ridwanullahi alaihim watabiina na watu wema. Wala a'lamu fihi mukhalifa, wala simfahamu yoyote ambaye alilipinga jambo hili. Huyo ni Ibn Taymiyyah anasema. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa mujalladi nambari 24 au kitabu nambari 24 ukurasa 294 utayapata hayo.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.